Leo katika Milele Drive.
Yes.
Yes.
Na kuna wakati ambapo labda after yeye kuzungumza hivyo, labda unamtafuta kando baadaye. Ushawahi kumtafuta kando, muulize uulize mzee,
Kwa sababu obviously uko na namba yake.
Niko na namba yake,
uulize mzee, mbona unajiaibisha, unatuaibisha mbele ya watu? You don't say that.
niko na namba yake, lakini wakati nilijaribu kumpigia hakuchukua. Bahati mzuri akanitumia barua ya simu,
Yes.
akaniambia kwamba nisisahau ile amewahi. Na mimi nikamjibu nikamwambia, na wewe usisahau ile nimekufanyia.
Kwa hivyo mkaachana na namna hiyo.
Tukawa draw kwa sababu yeye ako na bahati. Wakati tulileta katiba mpya, kuna kile kitu ambayo tunaita aligning the laws of the land with the new constitution.
Yes.
Kwa hivyo labor laws tulikuwa tunafanya alignment. Mimi ndio niliongoza kamati ya seneti, sio ya seneti, ya bunge wakati huo.
Yes.
Tulikuwa tunakaa mpaka midnight, kiasi ya kwamba nilikuwa nasaidia yeye na nikapitisha. Ningependa wafanyikazi wote mahali walipo wajue kwamba mzee wao Atwoli alitumia mimi kama resource person ya kualign labor laws na the 2010 constitution.
Okay.
Tukawa marafiki wa kupindukia. Hata nakumbuka siku moja alienda Paris, akatoka huko na shati mzuri sana akaniletea, kwa sababu alikuwa anasema asante kwa kazi mzuri.
Akakuletea. Ndio.
Hey, hiyo uhusiano tumekuwa nayo, na kawaida mimi I live within the framework of science. Science haisemi kwamba unaweza kuita kuku ng'ombe. Kama ni ng'ombe ni ng'ombe,
Ni ng'ombe. Kama ni kuku ni kuku.
ni kuku. Yeah.
Talking about ng'ombe, mheshimiwa. Bado unaendelea na shughuli zako za bull fighting kule nyumbani ama uliipatia backseat kidogo?
Ndio imenoka sana.
Okay.
Mpinzani wangu mkubwa kwa mambo ya bull fighting alikuwa deputy president.
Yes.
Alikuwa ananyorosha mimi akiniambia kwamba mimi huchukua bangi
Unalisa ng'ombe.
na kinywaji ya Wakatoliki inaitwa chang'aa, napatia ng'ombe. So mwishowe akaona the light of the day wakati tulileta yeye Malinya Stadium.
Yes. Okay.
Akaona bull fighting akasema hallelujah. And you know what he did? Alitununulia heifers, in calf heifers za 2 million shillings.
Yes.
Tukakawia DP mwenyewe tukagawia winning bulls, and saa hii zilikuwa 20.
Huu sasa ni DP. Yes. Ndio.
Saa hizi ng'ombe ine zimezaa, bahati mbaya mmoja amekufa, lakini four of them zimezaa na zilikuwa pedigree, alitoa Agricultural Development Farm.
Okay.
Sa tuko very close with him now on matters bullfighting and matters dairy.
Okay. Yeah. Now on matters bull fighting, ni ukweli ukipatia ng'ombe bangi inafanya kazi kwa motisa sana?
Inaweza kuua kwa sababu kabla hujampatia bangi tayari kichwa yake iko juu zaidi, lakini ukifanya makosa uongeze, wewe utakuwa marehemu.
Inaweza kukua. Na does the same work na binadamu? Nione kama naweza patia Luchivya.
Ah, hadi afanye nini? Luchivya anatoka huko. Kwanza Luchivya, wacha nikwambie mambo ya Luchivya huyu.
Unajua kwanza ile
Luchivya ana kiwanja kwake inaitwa Ingavira. Huwa tunakutana hapo Ingavira na Luchivya, kama huwezi jua ni mtu wa Milele FM.
Nimeleta yangu inaitwa Mugai One.
Siri zako ndio hizi.
Yes.
Na unajua ile bull ambayo huwa inapigana katika jamii ya Wabaluya si eti ni bull tu inakaa kama ng'ombe wengine,
Ndio. Yes.
Aha, aha.
na tena si ng'ombe, na si ng'ombe ambaye analishwa na kina mama ama kina dada, na ni ng'ombe ambaye ameisolatiwa,
Inatreatiwa special.
Yeah.
analishwa na mtu special.
Yes.
Yes, ako na special diet yake.
Na ako na special diet.
Bas. Na isitoshe, kulingana na mila, bull sio ng'ombe. Bull ako subhuman. Ako subhuman.
Aha. Yes.
Yes.
Ni kama binadamu.
Yes.
Unaweza kusema naye asikie.
Kabisa, kabisa.
So saa zingine watu nasikia, hebu tusikie, saa zingine huwa unapiga siasa Dr. Khalwale mpaka watu wanashindwa hapa Khalwale huwa amekula nini?
Kidogo kidogo.
Khalwale huwa amekula nini? Mpaka kuna watu husema kwamba Khalwale amekula bangi. Sikia hapo.
Kidogo tu.
Khalwale na Khalwale akhatiti akhalwale kamgonjwa kadogo.
I am a Of medicine, I don't know what you are yourself.
Lakini mama yake alipiga chang'aa akakasomesha, kaleta tofauti katika maisha, katika familia yao.
Sisi viongozi ni watu wa kuombaomba.
Mara ukijua utasomesha mtoto awe muombaji, afadhali mtoto huyo angelipotea akiwa mdogo.
Atwoli, how dare you?
Okay.
Mheshimiwa, ningekuwa mimi ni wewe naweza kuvutia tu bangi sasa chia. Huwezi niambia hivyo, huwezi.
Okay. Wacha Atwoli akisema kwamba wewe unaombaomba, ashawahi kukuona umetoka kwako Malinya, umeenda sijui kwa nyumba ya fulani kuomba unga?
Yeah.
Ako na shida kiasi ya kwamba ako na uzoefu ya kufanya kazi na viongozi wenye wanaenda kwake kwa malisho, alafu wakati wanaondoka anawachotea.
Kuomba.
I have no time for those kind of politics. Mimi politics zangu sifanyi kwa boma ya mtu. Politics zangu ninafanya peupe, tunakutana kwa hadhara, kwa sababu kulingana na tunakutana hadharani kulingana na mila ya Waluhya. Kama unataka kuunda kitu unaenda mahali inaitwa Muluya, in the open, then you discuss it.
Yes.
This is why, for example, engagement yangu na Deputy President imekuwa peupe hadharani, sio kitu yenye ninafanya usiku ndio watu wasione ninafanya nini. Atwoli hajazoea viongozi kama mimi. Pili, Atwoli hajazoea wanaume wenzake ambao they stand up to him. Yeah, I am one such person.
Kwa hivyo anataka wale watu wa kusema yes yes.
Submissive, watu ambao wako submissive, wenye anawafungia kakitu baada ya maakuli nyumbani na vinywaji, anawafungia wakienda nyumbani. Hanioni kwake nikifanya biashara kama hiyo. I'm far too busy, too disciplined, too educated to fall for that kind of nonsense.
We, makubwa hayo.
Naona Sami Wachia akiwa Sirugu Kabras anasema salimia Mheshimiwa Khalwale asikilie pale pale.
Pole pole.
Na Team Happiness amesema Atwoli is simply obsessed with material gain, my friend. Ndio maana anaoa watoto wadogo wakimfuata kwa sababu ya pesa. Anasema hiyo ni ukweli na hiyo ndio ukweli yake anasimama nayo.
Kuna jamaa hapa anauliza haya madai ambayo Atwoli hupenda kuyatoa kwamba wewe unamfuata Deputy President William Ruto. Unapomfuata Deputy President William Ruto, Atwoli anatoa wapi ushahidi wa kudai ya kwamba wewe unaamka kwako kwenda kuomba nyumbani kwa mwanaume mwingine?
Pengine kabla sijajibu hiyo, hebu nichangie ile maoni ya mwenye.
Ndio.
Team.